Walianza bila viatu, bila jezi, bila shabiki hata mmoja. Walikanyaga vumbi kwa miguu peku, si kwa sababu ya ushujaa, bali kwa sababu hawakuwa na kingine cha kuvaa. Katika miaka ya mwanzoni mwa 1990, huko maeneo ya Kihesa na Mtwivila mjini Iringa, kundi la wasichana waliokuwa wakicheza mpira jioni baada ya kazi za nyumbani walionekana kama watu waliopotoka. Walicheza kwa kutumia mipira ya plastiki iliyoshonwa kwa kutumia uzi wa kufunga mifuko ya mchele, wakivaa sketi na fulana zilizotoka mashuleni, lakini ndani yao walihisi kama wanacheza fainali ya kombe la dunia. Wakati huo soka la wanawake haikuwa kitu kinachoeleweka, ilikuwa ni kama mzaha usio na nafasi kwenye jamii. Mwanamke aliyeshika mpira au hata aliyetazama mechi kwa makini alionekana kama amepoteza dira ya utu wake. Katika familia nyingi, mabinti walikuwa wakikatazwa kushiriki michezo. Walikumbushwa kuwa majukumu yao ni jikoni na si uwanjani. Mzazi angekubali binti yake acheze mpira kama adhabu, si kama fursa. Lakini hata historia ya dunia inaonyesha kuwa wanawake walipigana kwa muda mrefu kutambulika kwenye soka. Mwaka 1920 huko Uingereza, timu ya wanawake ya Dick Carey's Ladies iliweza kuvutia zaidi ya watu 53,000 kwenye uwanja wa Goodison Park, idadi ambayo ilizidi hata baadhi ya mechi za wanaume. Ilikuwa ni ushahidi wa kiu ya soka la wanawake. Lakini mwaka mmoja tu baadaye, 1921, chama cha soka cha Uingereza FA kilitangaza rasmi kwamba soka si mchezo unaofaa kwa wanawake. Hivyo akapigwa marufuku kuchezea viwanja vilivyokuwa chini ya FA. Marufuku hiyo ilidumu kwa miaka 50 hadi ilipoondolewa mwaka 1971. Afrika haikuwa tofauti, tamaduni zilikuwa ngumu zaidi. Mwanamke aliyevaa kaptula na kukimbia mbele za wanaume alionekana anavua heshima yake mwenyewe. Hata hivyo, nchi kama Nigeria zilianza kupambana mapema. Kufikia mwaka 1989, Nigeria ilikuwa na timu ya taifa ya wanawake Super Falcons, ambapo mwaka 1991 ilishiriki kombe la dunia la kwanza kabisa kwa wanawake lililoandaliwa na FIFA nchini China. Hawa walikuwa mashujaa waliobeba bara la Afrika kwenye mabega yao, wakikumbana na dharau, ukata na wakati mwingine hata kucheza mechi bila posho wala chakula cha kutosha. Huko Iringa, ambako historia hii ya Tanzania inaanzia kwa wengi, walikuwepo wasichana kama Maria aliyecheza kama kiungo wa kati kwa kutumia viatu vya raba zilizopasuka. Alificha viatu vyake kila alipotoka shule, akavivaa viatu vya mpira vikiwa na mashimo ili tu asichelewe mazoezi. Alijifunza kuzuia mipira kwa magoti kwa sababu alikuwa hana guards. Hakuwahi kukanyaga kiwanjani akiwa na sare kamili ya soka, lakini kila jioni alipokuwa anasikia sauti ya mpira kugonga ukuta wa shule ya msingi ya Mlandege, moyo wake ulikuwa na raha zaidi ya zawadi yoyote. Miaka ilivyokuwa inaenda, vilianza kuundwa vikundi visivyo rasmi vya soka la wanawake. Vikundi hivi vilihusisha wasichana kutoka shule mbalimbali wakikutana kwenye viwanja vya wazi au vilivyotelekezwa. Mashindano yalikuwa hayana waamuzi rasmi, timu ya nyumbani iliamua refa ni nani. Wakicheza na vijana wa kiume, mara nyingi walirushiwa maneno ya kebehi kama kwenda kule na nguo zenu za vitenge au mnafanya maigizo si mpira, lakini hawakujali. Kwao mpira ulikuwa tiba, ulikuwa ndoa ya ndoto zao. Kwa miaka mingi soka la wanawake Tanzania liliishi kwa kivuli. Hakukuwa na ligi rasmi, hakukuwa na kocha maalum wa wanawake. Makocha wa wanaume ndio walioshika nafasi hizo kwa huruma na mapenzi ya mpira. Hadi kufikia mwanzoni mwa miaka ya 2000 ndipo juhudi za makusudi zilipoanza kuchukuliwa. Timu ya taifa ya wanawake Tanzanite Queens ilianza kushiriki michuano ya kimataifa ya CECAFA na baadaye COSAFA. Hadi mwaka 2021 timu hiyo ilishangaza wengi kwa kutoa ubingwa wa COSAFA Women's Championship, mafanikio makubwa yaliyowapa nafasi ya kusikika hata kwa wale waliokuwa hawaamini kama wanawake wanaweza kucheza mpira wa maana. Wakati mechi za soka ya wanawake zilipoanza kupata umaarufu mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, mechi nyingi zilichezwa kwa muda mfupi zaidi ukilinganisha na soka ya wanaume. Hii ni kwa sababu waliamini mwanamke hana utimamu wa nguvu kama ilivyo kwa mwanaume. Awali mechi ya wanawake zilikuwa zikidumu kwa dakika 60 hadi 70, hii ikiwa tofauti na mpira wa miguu wa wanaume ambao kawaida huchezwa kwa dakika 90. Mchezo wa mpira wa miguu wa wanawake ulivyozidi kukua, viwango vya muda wa mechi na sheria nyingine zilianza kuwiana kwa karibu zaidi na mchezo wa wanaume, hivyo kupelekea kusawazishwa kwa mechi za dakika 90 kwa wanawake, jambo ambalo sasa ni kawaida katika soka la kulipwa la wanawake. Lakini hata Mafanikio hayo hayakuja kirahisi. Wachezaji walikuwa bado wanapata posho ndogo. Wengi walicheza wakiwa bado ni wanafunzi, bila uhakika wa ajira, bila matangazo ya kibiashara, bila hata bima ya afya. Baadhi yao walicheza mechi kubwa wakiwa kwenye hedhi bila taulo za kutosha. Wengine walipata majeraha makubwa na wakaachwa bila matibabu rasmi, lakini waliendelea. Kila goli walilofunga lilikuwa goli la mapinduzi, la ukombozi wa kijinsia, la ushahidi kwamba hata wasioaminiwa wanaweza kushinda. Historia ya soka la wanawake ni historia ya mapambano, ni historia ya sauti zilizonyamazishwa lakini hatimaye zikasikika kupitia filimbi. Ni historia ya watu waliotukanwa lakini sasa wanashangiliwa. Ni historia ya miguu iliyojaa vumbi lakini ikakanyaga medali. Ni historia ya viatu vya hekima vilivyotembea njia ndefu kwa miguu ya wanawake waliotaka tu kucheza mpira. Hii ni Msasa Media.